Ni mhamasishaji mkuu wa Wasafi Jogging Arena. Kama kawaida, leo tuko hapa kwenye Zanzibar International Marathon ambayo leo Jumapili ndio imefika hatima, na of course imekuwa mzuri kama unavyoona, maelfu ya watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, kutoka bara, kutoka mikoani wamekuja hapa, na nafikiri huu ni mwanzo tu, mwendelezo wake utakuwa mzuri zaidi kutokana hii imekuwa labda kila mwaka itakuwa inafanyika. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, nimekuwa mshiriki, nimekuwa kama sehemu hii ya ufumbuzi. Kwa hiyo hata ikiwa inaendelea, basi na mimi nitakuwa nimeshaandika historia yangu kuwa kama mmoja nilioshiriki katika mbio hizi for the first time.
Vipi Wasafi Jogging imeparticipate vipi?
Wasafi Jogging tumealikwa katika hii Zanzibar International Marathon kama wageni waalikwa, na of course tumefanya hamasa moja kubwa kama ulivyokuwa unaona, maelfu ya watu njiani walikuwa wanatushangilia, na hiki ndio tunachofanya. Kwa hiyo marathon zozote kama zipo, mnaweza mkatualika na sisi tukaja tukafanya hamasa kama tulivyofanya hii kwenye Zanzibar International Marathon, na kwa kweli imenoga.
Na vipi kwa waandaaji wengine wa mashindano ya marathon unawaambiaje?
Kwa washindani wengine wa marathon, waandaaji wengine, ningependa kuwaambia marathon siku zote unavyoianzisha lazima uwe mkweli, lazima ujiandae vizuri kama unavyoona Zanzibar International Marathon, yani zile cheating zinatakiwa hazipo, kwa sababu mkimbiaji anapokimbia barabarani anatakiwa awe huru, kusiwe na vibaskeli, kusiwe na gari zikawa zinawabuguzi, yani kikubwa hiko. Alafu water point ziwe za maana kila baada ya kilomita 1 au kilomita 2, na hata watu wakimaliza wanapata maji. Nasema hivi kwa sababu kuna marathon kibao watu wanakuwa wanapata shida ya maji, wanapata shida ya vitu vingi, magari njiani yanawabuguzi. Kwa hiyo marathon vitu vikuu tu ni kuandaa vizuri kama ilivyokuwa hii hapa, basi unakuwa unawapata watu kila unapoandaa marathon yako.
Hii ni marathon ya kwanza kwa Zanzibar ambayo ni international, lakini uitikiaji umekuwa ni mkubwa sana ambapo watu wengi wameweza kujitokeza. Hii unaionaje kwa upande wako?
Hii naiona ni mzuri, mwanzo mzuri kwa Zanzibar International Marathon. Nafikiri kama utakuwa na mwendelezo basi kadiri inavyokwenda kama ilivyojitangaza, aliyekuja leo atamwambia mwenzie mwingine, kwa maana hiyo next time, ina maana next year kama akifanya tena, ina maana atazidi kupata watu, kupata watu, kupata watu. Na uzuri wa Zanzibar, hiki ni kisiwa cha utalii, umeona. Kwa maana hiyo sasa watu wanakuja hivi, kwanza wanafanya marathon, alafu pili wanapata utalii kuona jinsi gani mji wa Zanzibar, jinsi gani masultani walivyoishi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu kizuri sana hii marathon. Kama unanisikia watu wa Zanzibar washikilie hapa hapa, wasiachie.
Baada ya leo hii Zanzibar International Marathon, Wasafi Jogging tuwategemee wapi tena?
Wasafi Jogging Arena ndio habari ya mjini. Tumekuwa tukishiriki marathon kibao, na hapa ninapokuambia tuna Mr UK Marathon ambayo itafanyika Leaders Club, na sisi tutakuwepo kama jogging waalikwa, na tayari tushaanza kufanya matangazo yao. Kwa hiyo kama ninavyosema, makundi yote yakitaka kufanya marathon basi atuone sisi tutawakilisha vizuri, tukiongezwa na Maulid Kitenge, hamna kinachoharibika.
Nikushukuru sana kiongozi wa Wasafi Jogging.
Asante sana.
Kaka vipi?
Safi, mambo vipi?
Shwari kabisa, pole na mazoezi.
Da, asante sana Boma.
E bana, vipi mazoezi Zanzibar International Marathon unaiongeleaje?
Bwana, Zanzibar International Marathon tumeenjoy, tumekimbia. Imekuwa kitofauti sana. Tumekimbia pia na Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais.
Tumekimbia na watu wa Boma. Tumeenjoy, yeah, of course tumeenjoy sana.
Mambo?
Viwanja vya farasi, mshindi wa kwanza wanaume na wanawake kilomita 21 ni gari.
Pole na mazoezi. Umekimbia kilomita ngapi?
10.
Haya, tunaenda na Mr.
Kilomita 10. Umemaliza?
UK tarehe 24 mwezi huu wa 7 inafanyika ndani
Unaiongeleaje Zanzibar International Marathon?
It's a very good marathon.
ya jiji la Dar es Salaam.
Nimepata experience kubwa sana kwa sababu I never done this, yani nilikuwa sijawahi kufanya marathon.
Mr. UK tayari imeshafika hiyo. Tunaenda tangazo, kuna funguo imeokotwa hapa, funguo moja.
Lakini nimepata experience, nimejifunza, nimeona kwamba kukimbia ni kitu kizuri sana.
Njoo uchukue funguo yako kwa meza ya matangazo. Kuna kadi ya kufungulia mlango kwenye hoteli kubwa yenye namba 3108.
Watu wengi huwa hatupendi mazoezi, lakini nimetambua kwamba kukimbia yani ni kitu kizuri kwa sababu the moment asubuhi nimeamka nilikuwa najisikia uchovu, nasikia naumwa kichwa, naumwa mafua, lakini nilivyoanza mbio yani mpaka namaliza najisikia niko vizuri sana.
Dada, habari?
Nzuri, salama.
Na wewe ukimbia kilomita ngapi?
Kilomita 5.
Karibu na hema la kutolea zawadi.
Kilomita 5. Unayozungumziaje Zanzibar International Marathon?
Sogea karibu karibu hapa na hema la kutolea zawadi, tuendelee na kipindi sasa.
Kwanza napenda kusema hivi, hii Zanzibar International Marathon ni iendelee kwa sababu michezo katika jamii watu wako nyuma sana, na hii michezo inafanya mtu kuwa na afya bora, na pia ni kati ya mtu kupendelea hii michezo kuweza kupambana katika jamii.
Wako tayari? Kama mko tayari, basi tuendelee na ratiba ya utoaji wa zawadi. Silent Ocean ni kampuni iliyowezesha timu ya taifa kwenye kambi ya Olimpiki ya maandalizi ya Olimpiki, kambi ya riadha ya maandalizi ya Olimpiki.
Na pia sisi tumekuja kama ni team Lira, tumekuja na wanafunzi wetu kwa sababu pia tunafundisha PE kila katika wiki mara moja. Kwa hiyo Wameshiriki pia wanafunzi, tumeshiriki pia sisi walimu.